Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, video na masomo kwa njia ya mitandao. Hii programu ya mafunzo kwa njia ya mitandaoni imetayarishwa kama moja ya njia ya utoaji elimu kwa wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Taarifa za hesabu za biashara ni muhimu sana kwa sababu hutoa taswira ya hali ya kifedha ya biashara. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara zao. Mjasiriamali ambaye anaweka hesabu za biashara yake hunufaika kwa mambo manne muhimu yanayotumika kupima ustawi wa biashara husika. Namba 1 ni kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. Namba 2 ni kufahamu hali ya kifedha ya biashara. Namba 3 ni kufahamu mtiririko wa fedha wa biashara yake. Na namba 4 ni kufahamu ongezeko la thamani ya uwekezaji wake kwenye biashara. Biashara kupata faida au hasara. Ni muhimu kwa mmiliki wa biashara na wadau wengine kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. Kufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara, au kwa lugha ya kihasibu wanaita income statement. Mada inayofuata tutaeleza kwa undani umuhimu wa kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Hali ya kifedha ya biashara. Ni muhimu wakati wowote kufahamu utimamu wa hali ya kifedha ya biashara. Hii ni muhimu sana kwa sababu hali ya kifedha ya biashara hupima uhai wa biashara. Biashara ikiwa na hali mbaya ya kifedha, maana yake ni kuwa hali isiporekebishwa, biashara itafilisika. Kufahamu kama hali ya kifedha ya biashara ni nzuri au sio nzuri, inabidi kutengeneza taarifa ya mizania ya biashara. Moja kati ya mada zitakazofuata tutaeleza kwa undani umuhimu wa kutengeneza taarifa ya hali ya kifedha ya biashara. Hii taarifa ya hali ya kifedha ya biashara kwa lugha ya kihasibu inaitwa balance sheet. Mtiririko wa fedha wa biashara. Ni muhimu wakati wowote kufahamu hali ya mtiririko wa fedha wa biashara. Hii ni muhimu sana kwa sababu kufahamu hali ya mtiririko wa fedha husaidia kuepuka biashara kuishiwa pesa. Biashara ikiwa na hali mbaya ya mtiririko wa fedha, hushindwa kununua bidhaa na kulipia gharama za uendeshaji wa biashara. Hali hiyo pia husababisha biashara kushindwa kulipa madeni inayodaiwa. Kufahamu kama mtiririko wa fedha wa biashara ni mzuri au sio mzuri, inabidi kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara. Moja kati ya mada zinazofuata tutaeleza kwa undani umuhimu wa kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara, ambayo kwa lugha ya kihasibu inajulikana kama cash flow statement. Thamani ya uwekezaji katika biashara. Ni muhimu wakati wote kwa mjasiriamali au mwekezaji kufahamu thamani ya uwekezaji wake, yani investments aliyofanya katika biashara, kama inaongezeka au inapungua. Hii ni muhimu sana kwa sababu mwekezaji muda wote anataka kufahamu kama fedha zake alizoweka kwenye biashara zinaongezeka thamani au thamani yake inapungua. Biashara ikiwa katika hali mbaya ya kifedha husababisha thamani ya uwekezaji kupungua. Hali hiyo husababisha wawekezaji kutafakari kama waendelee kuwekeza kwenye biashara au wajitoe. Kufahamu hali ya ongezeko la thamani ya biashara, inabidi kutengeneza Taarifa ya ongezeko la thamani ya uwekezaji katika biashara. Kwa lugha ya kihasibu wanaita owner's equity. Moja kati ya mada zetu zitakazofuata tutaeleza kwa undani umuhimu wa kutengeneza taarifa ya ongezeko la thamani ya uwekezaji katika biashara. Tumefika mwisho wa mada hii ya taarifa za hesabu za biashara inayotolewa na programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Subscribe huduma zetu ili usikose video zetu zinazotolewa kila siku jioni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kila wiki. Asante na karibu tena.